Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma tunaendelea na doria na misako mbalimbali ili kuhakikisha jiji la Dodoma na mkoa wa Dodoma kwa ujumla unaendelea kuwa tulivu na amani. Na katika doria zetu na misako tunatumia taarifa za kiintelijensia kubaini, kutanzua na kuzuia uhalifu katika mkoa wa Dodoma. Na zoezi hili la operesheni na misako limeanza kuanzia mwanzoni mwa kipindi cha mwezi wa 12, mwezi Desemba. Hii ni kuhakikisha kwamba tunapoelekea kwenye sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, watu wanasherekea sikukuu kwa utulivu na kwa amani. Taarifa ambazo zinavuma kwamba kuna panya road mkoa wa Dodoma au katika jiji la Dodoma, hawa ni wahalifu. Wahalifu wana umri mdogo, takriban ni wahalifu watatu, ambapo mhalifu mmoja tumeshamkamata anaitwa James Charles, ana umri wa miaka 17, ni mkazi wa Dodoma Makuru, lakini na wenzake wawili. Kwa hiyo walikuwa wanafanya uhalifu kwa kutumia vitu vyenye ncha kali na kuweza kujipatia fedha, kupata fedha au kupora fedha au mali mbalimbali kutoka kwa raia mbalimbali. Lakini ni watu wachache kama nilivyosema, ni watu watatu, mmoja tumeshamkamata na wengine tumeshabaini mahali walipo. Tunaendelea na doria na operation iweze kutuatie nguvuni na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa juu yao. Kwa hiyo tutaendelea na operation kuhakikisha kwamba sikukuu zinaendelea kuwa salama, lakini mbali ya hayo, barabarani kuhakikisha kwamba watu wanatii sheria za usalama barabarani, kuendesha magari yao au vyombo vya moto kwa kuzingatia sheria. Kwa hiyo hizo doria zitakuwa salama, amini zitakuwa ni endelevu, na tumeweka nguvu sana kwenye doria na misako, lakini kwa kutumia taarifa za intelijensia na kushirikiana na wananchi ili waweze kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu. Lakini wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma, lakini kwa jiji la Dodoma, ni kwamba kwanza kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu kabla uhalifu haujatokea, kwa sababu tunataka tuzuie uhalifu kabla hujatokea, sio uhalifu utokee ndipo tuanze kupambana na uhalifu. Tunataka tuzuie kabla uhalifu haujatokea.